Inaitwa breaking in force, wengine kwa mwendo wa kinyonga, wengine kwa mwendo wa kasi.
Mheshimiwa Rais, silent drill wanatawanyika katika vipande mbalimbali. Hivi ni vile kazi yetu ya magereza inafanywa, shift system. Kuna early, late, night, main. Mviringo pale ni mahali ya consultation. Kila kikundi kiko kivyake, vyetu ni round. Kumbuka silent drill inatoa ishara ya askari kamili, akipewa amri basi ni kutekeleza. Mheshimiwa Rais, kama vile unaona bunduki hii, wanafunzi hao walipoingia hapa kubeba ilikuwa ngumu, saa hizi wanabeba kama kijiko. Mheshimiwa Rais, katika silent drill, Mheshimiwa Rais, kuna teamwork, namaanisha wakitoka chuoni humu, wengine watapelekwa Mandera, wengine Busia, lakini kitendo ni moja, kazi ni ile ile. Mheshimiwa Rais, kama vile unaona ni watu wako na afya. Silent drill ni watu wamepimwa akili, physical and mentally fit. Mheshimiwa Rais, katika kuunda silent drill, all geometrical apparatus were used. Compass was used, protractor was used, divider, set square, isipokuwa raba ndio kutumika, Mheshimiwa Rais. Si watu wengi wanaweza hii silent drill, Mheshimiwa Rais. Wanafunzi hawa ni wale wamefanya vyema katika hesabu. Kazi zao ziko sawa. Bunduki zinawekwa pande zote, trail arms, shoulder arms, secure arms, recover arms, port arms, good arms na arms zote zile unaweza taja. Rafiki. Mheshimiwa Rais, ni vijana wanajivunia nchi yao, na walipoona ukinyaka ule mpira wa rugby siku ile State House, wakasema hata wewe ni silent drill material, Mheshimiwa Rais. Walikuja hapa kama hawajui chochote, lakini sasa wanaelewa kila kitu, Mheshimiwa Rais, na wanakupenda. Kuja kwako kumewatia motisha zaidi. Ni wake kwa waume, unaweza angalia ukafikiria hakuna wasichana hapo ndani, lakini wako, kwa sababu Director Gender Madam Florence Omondi anasisitiza lazima tuzingatie, na ndio mwito wa serikali yetu.
Haya, mwenzangu, najua hapo Mheshimiwa Rais ndiye amejua ni kitu gani kimeendelea, ni fixing of the bayonet na commissioner peke yao